Habari gani mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote pamoja na Baba Dangote.
Yep.
Najua mambo haya lazima tuyaweke sawa.
Uncle Shamte.
Sio Uncle Shamte na Mama Dangote, Mama Dangote na Baba Dangote.
Waga ni Uncle Shamte. Si unaga watu wenyewe wale watoto wenyewe wanamuita uncle, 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 Uncle Shamte. Aisema mtaga uncle, uncle kama uncle.
Asi baba wa kambo ndo aga uncle kwa Kiingereza.
Si anamtaga paka Uncle Shamte. Uncle Shamte kama Uncle Shamte. Mimi sijui kama ni Baba Diamond, mimi namuita ni Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Hilo wewe sasa ni la kwako la Baba Dangote. Ndio mara ya kwanza kabisa kusikika kwenye media Baba Dangote. Baba Dangote wanamjua ni Mzee Abduli. Kwa watu walikuwa wanamjua Mzee Abduli ndio Baba Dangote, ni Uncle Shamte.
Kwa hiyo ni uncle.
Ndio maana hata kwenye bio yake pale ameandika ni uncle. Uncle ni mmoja tu, wengine waliobakia ni kaka wa mama.
Ndio kwenye bio maandiko hivyo kwamba uncle is just one.
Uncle kama uncle.
Rest, kwamba the rest ni kaka wa mama.
The mother's brother.
Ni makaka wa mama.
Okay.
Haya bwana, uncle mmoja.
Uncle wa dhahabu. Jana alikuwa anakula bata huko katika kisiwa.
Jana bwana wamekula bata sana bwana. Kula bata.
Mambo ya pesa.
Jana nilikuwa naona kwa 2gether, wana 2gether walikuwa wanasema kwamba bwana, pesa inaongea. Yeah, sometimes lazima tukubali.
Na una spend, ya, lazima yani ukiwa na pesa au vile vitu kama hivyo lazima unajua kuna vitu unatamani siku nikipata pesa nitafanya hiki na hiki, siku nikipata pesa nitafanya hiki na hiki. Kwa wenyewe asio washapata, kuna wanakuwa na wakati wa kusema kwamba tukapumzike. Walikuwa kule wakina Esma, yeye Mama Dangote, Uncle Shamte wanatembea mle, wana boti, wanaimiliki wao kwamba tunaenda hivi, tunaenda sehemu kule, tunaenda kule, tukitoka tunaenda sehemu fulani, kuta wameshalipia mpaka boti kwamba tunatuzungusha kwa gharama hii na mafuta tutaweka sisi wenyewe kila kitu, yani afu na pesa tunakulipa.
Kutwa nzima
Ila uwe makini, usije ukaturusha ukatuangusha kwenye maji huko, sasa tujue kuogelea.
tunategemewa na familia na Tanzania.
Na familia Tanzania hamna familia.
Bwana sasa Uncle Shamte ameposti bwana hii picha, alafu akasema kwamba iga utapike.
Hiyo picha tu hiyo.
Akasema hii picha piga na wewe iga hapo hivyo upige hivyo utapike.
Tapike nyongo, tapike hata moyo kabisa. Mapozi wanakula bata bana, umri umeenda lakini kama vile tu vijana. Maisha burudani aise. La sana aise. Usiombe.
Sasa kwamba tulipigaga picha hatarishi kwenye ngazi lakini wapi?
Tukaachana. Tulipiga mpaka picha kwenye ngazi ya tayarishi.
Tulipiga picha hatarishi kwenye ngazi lakini bado.
Ikafika tu tukaachana. Haya Uncle Shamte.
Yaza kwamba umewaza kwa sauti ya haki. Anasema kwamba Bwana Nzengo, tupatie picha, vichwa vya habari tunamalizia wenyewe. Anasema Tanzania bwana, du nchi yangu da, anajivunia sana kuwa Mtanzania walai. Mwingine anasema kwamba akumbuke kwamba ukumbuke wewe hujawahi kutuonesha unaishi wapi. Na mkeo ni nani? Na wewe unakaa kwamba au wewe unakaa kwa Diamond,
Kwa hiyo nataka ajue kwamba unaishi wapi.
kwamba huyu aga anaishi wapi na mkewe ni nani? Au yeye anaishi kwa Diamond? Kwani hawajuagi kwamba Uncle Shamte anaishi kwa Mama Dangote?
Sasa kama anaishi kwa anaishi labda anakujaga na kuondoka. Hii ni mwanafamilia, yani yeye ndo mume ile nyumba ile Madale unasikia Madale. Mwenye nyumba yule mwanaume wa pale, mmiliki wa ile nyumba ni Uncle Shamte.
Sasa kwamba anaishi Madale na mke wake ni Mama Diamond.
Sasa ndio hivyo. Ndio jibu simple sana. Yaani Madale ile mwanaume hapo yuko wapi?
Sasa kwamba hivi nyumba ya Uncle Shamte iko sehemu gani jamani? Na ana familia? Nauliza tu jamani.
Uncle Shamte ana kazi. Kwa hiyo kama uliyataka mwenyewe ndo hayo sasa. Kwa yeye yuko pale kwa wakija wale viongozi kwenye ile nyumba ya Mama Dangote wakabisha hodi asema tunamtaka baba mwenye nyumba.
Anatoka
Anaitwa Uncle Shamte. Nani si Uncle Shamte? Si anamtaga nani si Shamte, tunataka au kutatu hata uncle yenyewe ni jina lake hata la shuleni kwa tumika hivyo hivyo.
Shamte.
Anamuita anakuja sema bana, tumekuja hapa kuna 1 2 3. Kwa hiyo sisi wewe kama kichwa cha familia au baba mwenye nyumba inabidi utuelezee kwa umakini kwa kina. Kwa hiyo yeye ndo mwenye nyumba pale. Japokuwa nyumba imejengwa na Diamond lakini baba mwenye nyumba ni yeye.
Ni yeye.
Kwa sababu ndo kamuoa Mama Dangote, ndo wanaishi pale.
Kweli.
Wako wote.
So nataka kusema ito yangu shamtanishi wapi ili iweje?
Ili weje mtaka mkamchomee nyumba yake. Anaishi pale, mwendeni mkutane na walinzi wa kuzidi. Kama anaishi wapi?
Nataka
Ili iweje, si unataka kujua anaishi wapi? Mwa yeye hajawauliza nyewe wana Instagram mnaishi wapi?
kwa sababu kwamba hiyo staili lazima uachie kitu ujampe. Ongeza kwamba ujauzito utatoka. Kwani bado ni bado ni mjamzito kweli?
Sidhani. Paka nalala hivyo. Amna afuata tumbo kwa sababu ni jana nilikuwa naangalia kwa makini, sioni, nilikuwa naona anatembea kwenye makobe kobe yale na mimi nilikuwa siangalii zile kobe wala zile ndege. Nilikuwa namwangalia tumbo lake likoje vipi, naona.
Yaani ulikuwa huna haja na kuvutio.
Nilikuangalia kazi naangalia kwamba Dangote ni mjamzito.
Wewe ulikuwa kazini.
Mama Dangote mbona sioni, na mpaka na zoom na screenshot na zoom sioni kitu chochote. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba si mjamzito. Yuko fresh.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba na sisi tunaogopa kuiga. Tuandike tu comment wapi? Kwa sababu kwamba kwanza wewe hutakiwi kuiga, lazima meno ya kutoke. Kajambe kwa Harmonize huko. Huyu ni shabiki wa Kajala Masanja.
Kama Kajala fake. Okay.
Sasa itaambia tu kwanza wewe hupaswi kuiga, kajambe kwa Harmonize.
Kwa watu wanaamini ni yeye.
Watu wana makasiriko.
Chuki za hapa na pale ambazo hazina hata maana yoyote.
Nimeingia kwa huyu kwa shabiki huyo wa Kajala Masanja, nimekuta hapa ameposti video ya Harmonize na Kajala. Hapo kumbe Kajala ishagavaa kabisa hadi na chain ya Konde Gang.
Ile cheni ya Konde Gang, yeah, familia kama familia. Lazima wakaachana.
Lakini bado
Walichorana mpaka tatu za H na K lakini waliachana. Ndio mapenzi yalivyo. Mapenzi mabaya, mapenzi.
yasa kwamba nyie hiyo mimba atazaa lini? Maana sioni dalili yoyote wala tumbo.
Ndio hivyo, mimba haipo. Mimba haipo na nitaona.
Uncle Shamte alisema kama na mimba miezi 9 itaisha, atazaa tutaona.
Yeye Uncle Shamte hata kama sipopata mtoto Uncle Shamte
Maisha ambayo anakula
anakula bata afu watoto anao. Yaani kizuri ni kwamba sio kwamba hana mtoto, watoto anao. Kwa pale kwa nanili kichwa bai kwa Mama Dangote maisha tu, yani kwamba sasa twende wapi?
kula bata.
Twende Takei. Twende, nasikia niona bana mapicha picha ya Hamisa alipiga yuko Takei kwenye mandege na paa hivi juu. Unaonaje tukienda pale kwa kupumzika hata mwezi mmoja hivi, wiki mbili tatu. Wanaenda, pesa ipo inawaruhusu.
Kwa sasa kwamba mama unamuumiza mtoto tumboni. Kwa sasa kwamba mama mna vimbwanga nyie. Kwa sasa kwamba jamani, kwa nini lakini mnatufanyia hivyo? Kwa sasa kwamba mnajikutaga wa nani nyie? Kwa sasa kwamba tutaona mengi mno safari hii, mwishowe mtapike bure. Mwingine sawa kwamba cha muhimu ni furaha tu, ila sijui kwa nini nacheka. Huyu hapa mwingine akasemaje? Akasema kwamba wazee wazima hovyo. Ndo watu wenye mawivu mengi.
Hivyo tu. Unaumia, ni anateseka. Unauliza unateseka ukiwa wapi?
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.